E bwana, mambo vipi? Upo vizuri? Karibu sana wakati mwingine tena huu hapa. Hii ni Bongo 5, hii ni Bongo 5 na hapa ni mjini Babati. Mji wa Babati ni miongoni mwa miji ambayo inakuwa kwa kasi kweli kweli, na kila kukicha biashara mpya zinagundulika, watu wanaendelea kujiongeza na maisha yanasonga. Hapa leo niko PND, uzinduzi wa duka kubwa la nguo mjini Babati, na mwenye duka hili ni nani? Niko naye hapa, tutazungumza naye, tutapiga stori nyingi, atatuambia yeye ni nani, anafanya nini na kwa nini ameamua kufungua duka la nguo katika mji huu hapa wa Babati. Mambo vipi?
Mambo poa, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri kabisa? Salamu alaikum. Au
Bwana Yesu asifiwe.
unanikumbusha ile tumemaliza juzi juzi hivi.
Yeah.
PND ni nini?
PND hapo kuna majina kama mawili ya watu wawili tofauti. I mean nikimaanisha kuna jina langu kabisa halisi na majina ya baba yangu mawili.
Kuna maeneo mengi sana unaweza kufanya biashara. Kwa nini umeamua kufungua duka hili hapa mjini Babati?
Nimeona Babati kuna fursa nyingi sana. Yaani unaweza ukafanya kitu yani kikaonekana kama hivi, yani unaweza ukafanya kitu ambacho wenzako bado hawajakifanya au wameshakifanya, lakini ukaweza kuboresha zaidi kikaweza kuwa kizuri zaidi. Yes.
Kwa nini nguo?
Nguo ni biashara ambayo nimeshaizoea, kwa sijaanza kufanyia hapa. Nimeanza kufanya tangu nikiwa Dar. Nilifanya kule, nilikuwa nikitembeza sana yani Dar kule.
Kwa ulikuwa unatembeza.
Nilikuwa natembeza nguo, yes, Riverside, Ubungo kule kote nilikuwa natembeza. Baada ya hapo nikaja Babati. Unajua Babati ni kwetu pia eh? Babati ni nyumbani, ndo nilikozaliwa, lakini Dar ndio sehemu ambapo nilikuwa natafutia maisha. So nilipopambana kule, nilivyorudi huku nikaona mbona kuna fursa, kwa nini nisifanye kitu? So ndo nikaamua kufungua duka. Duka langu la kwanza liko stendi ya zamani. Duka la kwanza kabisa nimefungua. So baada ya kupata lile duka, kufungua lile duka, nikaona yes, nina nafasi nyingine ya kufanya kitu ambacho kitakuwa kizuri zaidi kuliko kile cha kwanza, kwa sababu naona bado kuna nafasi ya kufanya. Watu wamefanya, wako wengi ambao wamefanya, lakini nikaona yani nifanye kitu cha tofauti. Wafanyabiashara ni wengi na wengine ni wakubwa kuliko hata mimi. So nikaona kwa nini nisifanye kitu cha tofauti ambacho watu hawajawahi kufanya kwa hapa. Wewe mwenyewe unaona hakuna mtu ambaye amedecorate duka, akalitengeneza duka, akaweka vitu kama unavyoona wewe, hakuna.
Yeah. Hii decoration inaweza ikakost bei gani?
Decoration tu ya ndani ni kama milioni 10 ya ndani tu tu, yes.
Decoration peke yake. Okay. Bana si kinyonge 10 million kwa hii decoration mnayoiona hapa ndani.
Hiyo ni ya ndani tu.
Wanasema ukimwona mwanamke akifanikiwa nyuma anakuwepo mwanaume pale lazima. Hii mtu zihirishie, yana ukweli hayo.
Okay. Kwangu iko tofauti kidogo. Yes, cause kwanza siamini katika mtu mwingine, ila naamini sana katika mimi. Kusapotiwa kupo sana na wapo wanaosapotiwa. Mimi mwenyewe natamani sana kusapotiwa, lakini pia napenda sana kuangalia mbele. Mtu anaweza akakupa mtaji milioni 5 nini ukafanya biashara. Bahati nzuri labda Mwenyezi Mungu amekubariki, mambo yakanyooka. Basi unaweza ukampa mtu sababu ya kwamba mimi ndo nimekutoa mbali, mimi ndo nimekutoa huku, leo hii unaniletea jeuri labda, au unanipa kiburi labda kwa sababu sasa hivi una hela, sasa hivi una duka. So ndo ile unakutana na matatizo, labda mtu atakuvunjia duka, atanyang'anya mlango, atanyang'anya ufunguo, atafanyaje? Kuna vitu kama hivyo. So wakati unafanyiwa inabidi ukumbuke huko mbele. Usiangalie leo wakati tunatabasamu tunacheka, angalia na mbele tunakoenda. Na leo hakuna, yes, 100%.
Kwa hiyo hakuna, unanihakikishia hakuna mwanaume. Ni wewe peke yako umepambana.
Hakuna kabisa kabisa. Mimi napenda kufunguliwa biashara, kusaidiwa, kusapotiwa, ila endapo atakuwa ni mume wa ndoa basi.
Lakini sio boyfriend.
So boyfriend wala so mpenzi, kwa sababu shida ndo inaanzia hapo. Akishakuwa mume wako hamna shida, hata akikununulia gari, kununulia nini hivyo, unakuwa na amani nayo, lakini boyfriend no.
Kwa hiyo ukipata ofa kutoka boyfriend wako na hapana. Mapema sana.
Anifanyie vitu vingine, anifanyie vitu vingine, lakini sio kwenye biashara yani. Nazingatia sana hilo, na ndio maana napambana mwenyewe nini kama hivyo unavyoona, kufanya kile kitu ambacho nakipenda nakitamani. Unajua kuna mtu unaweza kumwambia nataka kitu fulani, lakini akakwambia hicho kitu ni gharama, kwa nini usifanye hicho? Lakini mimi nataka hicho, yaani hicho cha gharama mimi ndo nakitaka.
Du, upate
Kwa hiyo kama ni mtu lazima atakwambia usichukue hichi, chukua hichi. Ila Kama ni wewe utachukua kile ambacho unakitaka wewe na unakiona ni bora zaidi kwako. Yeah.
Upate wapi mwanamke wa namna hii? Boyfriend ama mpenzi tu anasema baby mpaka unioe ndio nikuruhusu ninunulie gari ama unifungulie duka na biashara zingine. Decoration milioni 10 imenishtua kidogo. Ina maana sasa mzigo uliopo hapa ndani upoje kama decoration yenyewe ni 10 million?
Mzigo wote ukiangalia pamoja na viatu, yani mizigo yote iliyoko, kila kitu inaweza ka cost kama milioni 20.
Okay.
Yes.
Na zote zimepatikana kutokana na biashara yako ya awali.
Yes, hamna kitu kingine. Yeah, wanaonifahamu wananifahamu. Sina biashara nyingine zaidi ya hiyo hapo. Yeah.
Bwana wakazi wa mji wa Babati na viunga vyake unawaambia nini sasa kuhusiana na hichi ambacho unakifanya? Na hapa ndani tuambie una kitu gani, una kitu gani?
Hapa ndani nina nguo, kwanza na deal na nguo za kiume tu. Yaani sija mix nguo za kike, sija mix na chochote kabisa.
Okay.
Yaani na deal na nguo za kiume tu nikimaanisha jeans, kadeti, t-shirts za aina zote, mashati, viatu kama unavyoona, masweta, yaani nguo zote, yaani kitu chochote kuhusu mwanaume basi ndo kitu ambacho na deal nacho.
Ndio, kwa nini umewacha kina dada nyuma?
Nimeona ni biashara ambayo haina ubabaifu kwa upande wa wanaume. Yaani mwanaume unajua yuko straight, akikwambia kwamba yaani ukimwambia kitu hichi ni 30,000 hata kuwa na maswali mengi au maneno au ile nipunguzie sijui nini, hiyo inakuwa ni hamna. Ila kwa mwanamke maneno yatakuwa ni mengi. Bana, hii sehemu fulani sinauzwa kiasi fulani. Si unanielewa? Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Alafu pia kingine, yaani kingine ni kwamba yaani ukifanya biashara na wanaume ni rahisi sana kukusupport. Kukusupport nikimaanisha kwa maana kwamba hata kukushauri, kwambia hichi ni kizuri, hichi ni kibaya, hapa fanya hivi, akakuonyesha hata na njia kabisa kwamba hapa unatakiwa ufanye hivi, akakusaidia, akakusupport kwa namna hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi. Yes.
Kwa hapa kitu cha bei ghali shilingi ngapi?
Kitu cha bei ghali kabisa, kiatu.
Ambayo inaweza cost bei gani?
200,000.
Okay, kuna kiatu mpaka cha 200,000 hapa.
Yes.
Chini?
Chini 150,000, yaani mpaka kipo mpaka 65,000. Yeah, ndio bei ya mwisho.
Kwa upande wa pamba jeans hizi
Jinzi 50,000, kuna za 50,000, kuna za 45,000, 30 mpaka za shilingi 25,000.
25 zipo.
Yes, bei tofauti tofauti.
Kwa kumbe mtu yoyote anaweza akavaa hapa.
Yeah. Mtu yote anavaa, hata t-shirt kuna za 20,000, 30,000, 40,000, yaani bei tofauti tofauti kulingana na uwezo wa mtu.
Yeah.
Yes.
Anayekutazama yuko mjini Babati au anatarajia kuja Babati, akifika Babati duka liko sehemu gani hapa?
Duka liko frame za uwanja wa Kwaraa. Yes, uwanja wetu wa mpira huu mkubwa kabisa wa sasa hivi. Kwa hizi frame za uwanja.
Tanzanite kwa raha.
Yes, Tanzanite Kwaraa. Duka liko opposite na Isha's Food. So mtu akitoka moja kwa moja ataona bango linajieleza, akiangalia tu anaona.
Okay.
Yes.
Bwana, mambo yako hivyo, wale watu wanaopenda kupendeza, unyama wa kila aina uko hapa. Bana, unapenda kupendeza, kiatu kuanzia 50,000 na kuendelea mpaka 200,000 unavaa, unapendeza tu. Tumia pesa, unakuja kutumia pesa hapa. Jinsi zipo kuanzia 25 mpaka 50, unang'aa, unapendeza. Lakini shati naziona mashati ya kila aina yako hapa, t-shirt za kila aina zipo hapa. Neno moja la kumaliza, tumalize huu mpango.
Nashukuru sana pia kwa kunipa nafasi hii, na nawakaribisha watu wote pia. Nawakaribisha watu wote waweze kufika, waweze kujionea pia. Pia waweze kujifunza. Yes, kwa sababu kuna fursa nyingi sana.
Yeah.
Wanaweza wakaona namna gani ya kufanya kitu, namna gani ya kufanya kitu kikaonekana, namna gani ya kupanga, namna gani ya kuweka. Yeah.
Yeah, okay. Unawaambia nini sasa wakina dada au mabinti wale ambao mafanikio yao lazima nyuma awepo mwanaume? Mwanaume sema kwako ni tofauti.
Yes, kwanza kila kitu ni imani.
Okay.
Kila kitu ni imani. Mimi ndo naamini hivyo. Sijui kama mwenzangu mwingine labda anaamini vipi, lakini kwa mimi ndo naamini hivyo kwamba mimi kama mimi kwanza naweza kabla ya mtu. Yaani mimi binafsi naweza. So, kitu ambacho labda naweza nikasema, wasiogope kupambana wenyewe. Kikubwa Ni kumwomba Mungu. Hicho ndo kila kitu. Yaani kumwomba Mungu katika zile ndoto zako. Naomba nikupe mfano mmoja. Kuna mtu mmoja ambaye namfuatilia. Anaitwa Nifa. Nadhani unamfahamu. Yule dada anani-inspire sana. Kwa maana gani? Yaani mimi mwenyewe napambana. So kitu ambacho kikubwa ananikumbusha ni kusali na kumwomba Mungu basi. Nikishaona ameposti vile ninavyomwangalia nakumbuka kwenda kumwomba Mungu. Yaani pale pale nikimaliza nitapiga magoti nitamwomba Mwenyezi Mungu na mimi nisaidie. Yes. Kwa hiyo kila kitu ni imani na nini hivyo. Yaani mimi kinachonibeba sana sana ni imani. Yaani ile kuamini kwamba naweza. Yaani naweza.
Yeah.
Yes.
Bwana sawa. Anaitwa Paulina PND. Bwana asante sana kutazama Bongo5 Bongo 5. Mimi naitwa John Walter. Endelea kufuatilia siku zote.